Habari sana na karibu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara hii leo, Yanga wakiwaalika Alliance Football Club. Mashabiki hao ndio wananchi baba, wanaendelea kutarazak mambo akiwa bado hajakaa uzuri sana. Wenyewe wanasema muda tu ndio ambao utakaoamua. David Ndama Molinga leo hii yupo jukwaani kule, yupo na bebi pale pembeni, naye akiendelea kuangazia na kufuatilia yale atakayotokea katika kabumbu kwenye mchezo huu leo. Akiingia kwa madaha kweli kweli kuhakikisha kwamba kabumbu inachezwa kiongozwa na Omar Mdoe. Wachezaji wa pande zote mbili wakisalimiana, wachezaji wa Alliance wakipita kwa wenzao wa Yanga. Dakika 90 za mpambano huu hapa ambao unasimamiwa na Omar Mdoe akisaidiwa na Mohamed Mkono na Arnold Bugado, wakati pale mezani atakuwa Omar Kambangwa, ambao ni muhimu kwa pande zote mbili. Kikosi cha Dar es Salaam Young African chini ya coach Luke. Bado golikipa Metacha Mnata ameendelea kuaminiwa langoni. Juma Abdul Jafari yeye katika eneo la nyuma patakuwa na Saidi Makapo, Lamin Moro na Jafar Mohamed. Eric Kabamba atakuwepo. Vijana wa Alliance au Andrew Mtala ndio ambaye atakuwa amekaa langoni, lakini mbele kule mashambulizi anatakiwa kuongozwa na David Richard Oromi, coach wa Yanga Luke Eymael, yeye akiwa pale ametulia kweli kweli, hana pressure. Fred Felix Minziro, coach wa Alliance, tayari wameshakanyaga lile gozi kuashiria kwamba kabumbu hiyo inaanza. Tarik Sefu Kiakala huyo ndiye ambaye amekamata kabumbu. Inaanza dakika 45 za kwanza, Yanga wakiwaalika Alliance FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wanakwenda kuanza tena Yanga haraka haraka, wanataka kupush mapema, bado anaenda Bernard Morrison katika chaki kule, bado hajatoka, bado hajamofa, piga chenga moja murwa, ingizwa ndani, lakini wanaondoa vijana wa Alliance kule, lakini inapotea njiani ile pasi. Wanaanzisha tena, wekwa Kaseke nje. Maya kuna Raisi alikwenda kukutana na munda ile ya Bernard Morrison, mpira ukamfikia Deus David Kaseke, akajaribu lakini ule mpira ukuwa umejaa katika mguu wake, bado unawaiwa uzuri kabisa katika control. Godlove ingiza mpira moja ndani kule, kosa nafasi ile, tayari kibendera kilishakuwa juu, tayari kibendera kilishakuwa juu. Aliingiza Godlove Mdumule, kisha ikawekwa kwa ustadi kweli kweli, lakini David Richard Uromi alichelewa ule mpira kuufikia wa Deus Cosmos. Anacheza huku anafundisha, anaipaka moja rangi kule nzuri kweli. Haya, Eric Kabamba, oh! Hivyo bado hakuwa mzuri. Naam, hiyo hapo alikwenda juu Tarik Seif akautuliza na mguu wake wa kushoto, lakini utulivu wake haukuwa murwa. Eric Kabamba wanacheza vijana. Haya, Bernard Morrison, Bernard kamata kule minda mlango, Andrew Ntala Hamid katikati kule anaitupa pembeni, bado Eric Kabamba, goal kick kwa mara ya tatu alitengewa akaweka na mguu wake wa kushoto, lakini bado hesabu zake hazijakaa murwa. Ambaye ameonekana ni mbabe katika dakika hizi. Naam, huo dambu dambu wa Morrison akwenda kama anakwenda Ilala anarudi, tisha kama anataka kupanda mpira juu hivi, alafu anakanyaga, anapindua tena kurejea nyuma, anaingiza mamoja ndani kule, cheza Tarik Seif, lakini anakosea, anaacha Deus Kaseke waanze Yanga. Bench la Yanga lote limesimama, ilikwenda ikawekwa. Juma Jafar Abdullah kaweka mma ile kichwa kile cha Tarik Seif Kiakala. Bernard Morrison, au mambo mazuri kweli kweli, matamu, anampindua tena mtu anatambaa. Morrison ya ajali anaendelea tu. Eric Kabamba anapitisha ile, lakini anachelewa. Tarik Seif Kiakala anaitambariza pembeni kabisa kule kwake David Richard Uromi, anampindua mtu. Mwamuzi anasema dhambi ametendeka, alipinduliwa na anakubali, anasema naam. Angalia hiyo, kaona hapa maji yamezidi unga kwa kichanja mbuga, anaanziwa tena Uromi, inawekwa moja ndani kule, goal kick. Omar Mdoe huyo iliwekwa, sabu zilikuwa zimekaa sawia tu na Samir Vincent Winshe. Bernard Morrison anapambana bado, anaingia ndani ya kisanduku, mwamuzi anasema twende.
Omari Mdoe huyo ameng'ata ile filimbi, anasema twende, fair challenge hiyo. Alikwenda akawa anamenyana kweli kweli na Deus, lakini akaja Godfrey Luseke Kigi ambaye naye hakuwa ameucheza mpira, hakuwa amecheza mpira. Godfrey Luseke Kigi cheza uzuri. Saidi Juma Makapu, mwamuzi anaambia amefanya madhambi. Alliance ndio ambao wana advantage ya kucheza ule mpira. Kadi ya njano inatoka na hisi ni Haruna Kizimana Niyonzima. Naam, Haruna baba, dakika 40 anakula kadi ya njano kwa kitendo cha kuutupa mpira pembeni. Mwamuzi anatafsiri ya kwamba ni kama alikuwa amedharau maamuzi yake. Eric Kabamba, good view nzuri kweli kweli. Bernard Morrison anaambia ingia hapo, mbona hakuna mtu? Bernard Morrison bado hajaamua afanye, anampindua mtu. Bernard Morrison anakata ndani kule, Tarik Seif. Oh, Kaseke huyo. Ambayo ilikuwa imepangwa uzuri kweli kweli. Tarik Seif alimtengea, hesabu zake hazikuwa sawa. Deus David Kaseke alikwenda akawa anamenyana kweli kweli na Deus, lakini akaja Godfrey Luseke Kigi ambaye naye hakuwa ameucheza mpira, hakuwa amecheza mpira. Godfrey Luseke Kigi. Juma Abdul anamwaga mma ile gongwa kichwa na Bernard Morrison. Mwamuzi anasema kona. Jafar Abdul Mnyamani alicheza Bernard Morrison. Naam, kwa tafsiri haikupaswa kuwa kona. Bado hajaamua kufanya nini, na Tarik Seif anapoteza, bado mali imerejea tena. Tarik Seif ndani ya 18. Tarik kamata mlinda mlango Andrew Ntala. Alitaka kufanya nini Tarik Seif? Kipa tayari alishakuja. Ilikuwa ni swala tu la kubadilisha tuelekeo wa mpira, lakini akataka kumkomba ili abaki na goli wazi ya tupio ile mpira, akaucheza vizuri kwa miguu yake. Naam, dakika 45 za kwanza za mchezo kati ya Yanga na Alliance katika uwanja huu zinakamilika kwa Omar Mdoe kupuliza kipyenga na kuruhusu timu kuingia vyumbani kwenda kupata mawaidha mawili matatu. Kocha wa Yanga na wasaidizi wake wanaendelea kuteta jambo. Analalama Luke, anawaambia everyday Yanga Yanga. Anaonekana kwamba hajapendezwa na baadhi ya maamuzi. Ndio hivyo, Niyonzima naye amekuwa mkali, naye hajavutiwa na mambo alivyokwenda, anaendelea kufoka kweli kweli. Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima na wenzio. Takwimu kwa dakika 45 zinaipendelea zaidi Yanga ambao wamemiliki kabumbu kwa 70%. Hakuna kadi nyekundu, kadi ya njano ni moja ambayo imekwenda kwake Niyonzima, kuotea mara moja kila upande. Madhambi Yanga wakicheza mara nyingi 8 dhidi ya 6 ya Alliance ya kiwango cha juu. Na mabadiliko yanafanyika. Ditram Nchimbi anaingia kuchukua nafasi ya Tarik Seif Kiakala. Alliance na wenyewe anafanya mabadiliko, amekwenda nje Juma Nyangi Gambali, nafasi yake inachukua na Michael Chinedu. Na wenyewe anaongeza mtu, nani atafaidika? Dakika 45 za kipindi cha pili ndizo ambazo zinaanza namna hiyo. Niyonzima anaingiza moja ndani kule, cheza kule, anapoteza ule mpira. Eric Kabamba yule, Morrison, control nzuri kweli kweli, ingiza tena Morrison, go go! Ditram Adrian Nchimbi, Ditram Adrian Nchimbi, dakika mbili zimetosha kufanya mabao mabadiliko pale. Yanga wanatangulia. Luke Mae sasa anatabasamu. Dakika zake mbili tu zinamfanya Andrew Ntala aonekane kwamba si kipa mzuri sana.
Lakini tu wale washambuliaji hawakuwa makini. Iliingizwa mpira mmoja ndani kule, akaenda juu, Ntala akapotea. Bernard Morrison akaingiza mpira ndani ukamkuta kama goli la kujifunga, piga kichwa kile cha kuchupa kile, wakati Joseph Majagi James akiwa amemkaba, lakini bado haikusaidia kumdhibiti Ditram Adrian Nchimbi. Mohamed Isa Banka anaingia kwenda sasa kumwaga yale marashi yale ya karafuu. Sasa ni muda kuona Yanga imeongezeka. Haya, anamega Samir Vincent inapotea, inawekwa vile vile, babatizo akiwa anakwenda nje, kona. Banka ananua juu kule, Jafari Mohamed mtaji mbio sasa. Haya, Ditram Nchimbi cheza kule mlinda mlango, bado mwamuzi anatafsiri madhambi. Kadi ya njano, kadi ya njano. Mwamuzi anatafsiri kwamba alikwenda kumfanyia madhambi Ditram Adrian Nchimbi kunako dakika ya 60 ya mchezo. Bernard Morrison anaingiza, cheza kule, anaondoa vijana wa Alliance. Godfrey Useke Kigi yule Niyonzima baba anapitisha ule mpira. Godfrey Kigi nazuia mali uzuri kweli kweli, marhaba. Niyonzima Fadhili Niyonzima anatupa ndani kule, anacheza Wanteleza, cheza mlinda mlango Ntala anaukamata tena. Flow yake na maamuzi hayakuwa bora, akajikuta ametoa pass. Ditram Nchimbi alikuwa jirani na yale maeneo. Shaban Karanga, William Chinedu Michael anamega ndani huku, Samir kamata mlinda mlango Boniface Metacha Mnata. Ilikuwa ni gonga ile, Chinedu akalazimisha akaingia akaikata moja hivi. Samir Vincent Mwinshea akajaribu kadri ilivyokuja, lakini mabadiliko mengine yanafanywa. Zabona Hamis anaingia pia na Haruna Niyonzima. Haya, wameshaanza fupi, inawekwa nje kichwa 18. Jafar cheza mlinda mlango anaondoa sasa. Yanga wamelifanya, ilitupwa nje ya 18. Jafar Mohamed akajaribu, ilivyorudi Morrison naye akaingilia katika mchezo, anaingia hivyo hivyo kwa kasi vijana wa Alliance. Anawekewa tena Deus, anababatiza ule mpira, weka tena kule Kigi akina kamata. Ilikuwa nafasi bora kweli kweli kwake Deus Cosmas akapata, iliwekwa na haikuwa offside, akaweka mpira lakini Metacha Mnata alishakuwa katika eneo zuri na akadhibiti isiwe hatari katika lango lake ule mpira ambao umepigwa na Deus Cosmas. Mapinduzi Elia anaingia na gula lake la dhahabu la kushoto, Chinedu anatoa pasi na kwa mfu. Haya, Ditram Nchimbi, control Nchimbi! Wow, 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 wow! Anaandika bao la pili Ditram Adrian Nchimbi anakwenda kuruka na kutua kwa staili zile za Ronaldo Cristiano. Benchi kule nao wanapongezana, wanasema naam, hii ndio substitution ya maana. Hana baya Nchimbi, atatoa wapi baya? Anamfanya Andrew Ntala asiwe na jambo. David Molinga Ndama, huyu ndo kinara wa ufungaji, lakini sasa anatishiwa na Ditram Adrian Nchimbi. Ilipigwa mpira moja mrefu kutoka kwa goalkeeper, akakontrol uzuri moja tu akapasia katika nyavu. Ditram Adrian Nchimbi alishindilia ule mpira na kumfanya kuiandikia Yanga bao la pili. Yanga 2 Alliance 0. Mackenzie Ramadhan Martin Kigi bado David Uromi. Okay. Walipanga shambulio moja la maana maana hivi, anapoteza Mohamed Issa Banka. Haya, atafanya nini? Nchimbi anaweka inamtoka mlinda mlango, lakini bado ipo kwenye imani yake. Alijaribu Mohamed Issa Banka, mpira ukampalia mlinda mlango, lakini bado ukawa katika imani yake. Faisal amwekea tena Mapinduzi. Haya, anaweka kule Banka, anakamata mlinda mlango. Kimya. Niyonzima Juma Jafar Abdul weka kule Mapinduzi. Ilikatwa pande moja murwa kweli kweli ndani. Na Juma Abdul Jafari. Zabona Hamis. Zabona anakwenda sasa kimahesabu, anafungua wachezaji watatu kumsaidia Zabona. Cheza mlinda mlango Metacha Mnata Boniface. Zabona Hamis aliingia akamchungulia mlinda mlango, akamwona amesogea hatua kama mbili hivi, akajaribu kwa guu lake la kushoto na anaitupa kwake Bernard Morrison, mzee wa udambu udambu. Haya, mambo yameanza, kumekucha, marhaba swadakta. Haya tena aka, hiyo ndo burudani. Bernard Morrison anaiacha nyuma, Kigi anaitupa mpira moja mrefu huku kumtafuta Martin. Haya, lakini upo katika himaya ya Metacha Boniface Mnata. Haya, na anapiga danadana. Haya, ufundi upo mwingi. Ewa marhaba. Akalipa Saidi Makapu naye asema hata mimi nimo, zikapigwa danadana huku na Metacha Boniface Mnata. Swadakta le Mapinduzi Elia Balama anaitumbukiza moja nzuri kweli kweli, kasi mbio pale. Haya, Bernard Morrison, lakini anazuiliwa na Godfrey Kigi, alitupa uzuri kweli kweli. Mapinduzi Elia Balama kipenseli, ndiye akiwa ametoa macho kweli kweli, akaucheza ule mpira sana kule PSL. Naam, baada ya maneno mengi na kejeli za kutosha, hatimaye Yanga sasa anarejea kuonyesha makucha yake. Sare nne ambazo alizipata ziliwafanya wapate kebei nyingi, lakini hatimaye leo anaibuka na ushindi, na huyo ndo Ditram Nchimbi, hana ubaya na mtu, anaifanya Yanga itakate katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mashabiki na wenyewe wanaweuka kweli kweli, mambo leo yamekuwa mazuri. Dakika 90 za kibabe kweli kweli kwa vijana wa Yanga wakionyesha udambwi udambwi na shibobo za kupendeza. Show ya maana zinakamilika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, umiliki wa mpira ukiendelea kuwapendelea kwa asilimia 65 dhidi ya 35 za Alliance Football Club. Magoli mawili ya kwake Ditram Adrian Nchimbi yanaipa ushindi Yanga katika mchezo wa leo dhidi ya Alliance Football Club. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakie usiku mwema.